Crazy Rocket now available on PMBet.
JUSTINE KESSY. Justin, leo umeshuhudia dakika 90 za Young Africa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo ambao ulikuwa na matokeo kama vile bado yalikuwa jejireta dakika 45 za mwanzoni. Leo umewaonaje wenyeji Young Africa?
Kwanza sifa za kwanza kwa benchi la ufundi la Yanga Afrika, wamecheza kwa nidhamu, hawakuwachukulia poa TP Mazembe kutokana labda na fomu yao kutokuwa nzuri. Ni timu ambayo wamekuwa na bahati nayo kwa sasa, kwa takriban michezo mitatu iliyopita Yanga amenufaika na matokeo kwenye michezo miwili, lakini ipata sare moja ambayo ilikuwa kwao Lubumbashi. Kocha kwanza, kocha alitengeneza nidhamu, tuwashambulie, lakini tuamini kwamba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo nzuri, ina wachezaji wazuri, potential, na yao yenyewe inatafuta kujitafuta, na ilikuwa inafahamu kabisa kwamba ushindi wa mchezo huu na wao walikuwa wanarejea kwenye matumaini ya kujiweka vizuri kwenye makundi ya CAF Champions League kundi A. Kwa kitendo cha kuwaheshimu, ikatokea bahati mbaya ambayo ilitokea penalty. Of course penalty huwa haina lawama kwa goalkeeper na beki aliyesababisha, kwa sababu of course kwanza ilikuwa ni bahati, angekuwa mtu wa mwisho pengine na kadi ingetokea pale, ingekuwa ni madhara kwa Yanga. Kwa hiyo wame concede goal, lakini walitulia. Of course eneo la katikati ya kiwanja Khalid Aucho, of course, yani tutaongea maneno kila siku, tutarejea hapa. Tumeona jinsi ambavyo aliituliza timu na kuweza kuipatisha alama tatu muhimu kwenye kundi A, of course. Yeah.
Clement Mzize, mara ya mwisho uliniambia unamuona Benzema mtupu. Leo bwana ameingia kambani mara mbili. Kwako ni mchezaji wa namna gani?
Yes.
Aucho, Khalid Aucho.
Alidi ana
Naona simu ya Khalid Aucho inaingia muda huu hapa. Hebu msikilize anasemaje.
Aucho. Yes, I'm around here. Outside. Yeah, I'll check on you.
Mwambie tunamsalimia.
Anataka kuongea, kuna vitu anataka kuniagiza.
Anakuagiza.
Okay.
Sawa, Clement Mzize, mara mwisho uliniambia ni Benzema mtupu kwako unavyomtazama. Leo ameingia kambani mara mbili. Ni mchezaji wa namna gani?
2021 niliweka wazi hisia zangu na imani zangu kwa Clement Mzize. Nilionekana mtu wa ajabu sana kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwamba mimi naona ana vitu vingi na mchezo wake, mtindo wake wa uchezaji, namuona Karim Benzema. Watu wengi hawakuni, yani sikueleweka.
Hawakuamini.
Yeah, lakini mimi niliamini hivyo kwa sababu mwaka 2008, 2009 nilimshuhudia Karim Benzema akiwa Lyon ya Ufaransa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi sana, ana mikimbio mizuri sana, anacheza kwa kujituma sana, work rate yake ni kubwa sana eneo la ushambuliaji, lakini ilikuwa ni changamoto kupata magoli kwa Lyon. Lakini Real Madrid waliweza kumwamini na kumpa mkataba. Real Madrid ni mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Ulaya, of course ndio klabu bora ya karne, umeelewa vizuri eh? Na wakati huo Real Madrid wanamchukua Karim Benzema, wakati huo Karim Benzema anatakiwa na Alex Ferguson, wakati huo mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League 2008 ya kina Cristiano Ronaldo, Tevez, Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney na wengineo, kina Luis Nani na wengineo, umeelewa eh? Lakini alikataa, aliopt kwenda Real Madrid na kuanza vizuri Real Madrid, lakini walimvumilia na baadaye ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza na wachezaji wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, umeelewa vizuri eh? Lakini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji la kati, lakini yeye ndo anachezesha wenzie ambao wanatokea wide. Ilikuwa BBC, si ndio? Kwa maana ya Benzema, Bale pamoja na Cristiano, na aliipatisha mafanikio Real Madrid, na walivyoondoka Cristiano na Bale, baadaye alienda kuchukua Ballon d'Or, umeelewa? Lakini watu wengi walikuwa hawamuelewi, wanamuelewa Cristiano na Gareth Bale. So kwangu mimi niliamini, nilikuwa naiona hiyo potential ya mtu kama Mzize. Ni mchezaji ambaye ana mikimbio sahihi eneo la kati, eneo la pembeni, anaweza ku hesitate, anafanya turn, anaweza kushoot nje ya box. Ameonesha hapo exceptional. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa ambao ni tegemeo kwenye Yanga, lakini yeye ameweza kuamua mchezo kwa sababu ile comeback ndio imewafanya Yanga warejee kwenye mchezo. So kwangu mimi nililiona la Mzize la muda mrefu, miaka mitatu nyuma, na mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wakinizomea Walikuwa hawaamini hilo. Leo hii tunaambiwa kuna maofa mengi tu Uarabuni. Leo hii akikaa nje watu wanaamini anatakiwa acheze ndani. Amewagharimu nini Yanga? Mchezaji ametoka timu B. So kwangu mimi naamini Clement Mzize ni Benzema wa Tanzania. Utanielewa ipo siku.